Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Ya fattahu ya alimu wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, ndugu zangu, karibuni katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo bimashiatillahi taala tupo katika kupeana faida na pia katika kukumbushana kama tulivyoahidi kwa faida mbalimbali, lakini tunakumbushana kuhusiana na jambo muhimu sana, tukio ambalo lipo katika mwezi huu, mwaka mpya wa Kiislamu. Kumbuke kuwa tuko katika mwezi Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu 1446, na katika tarehe 10 kuna tukio miongoni mwa matukio makubwa sana katika Uislamu, nalo si lingine ni tukio la Ashura. Funga ya Ashura inapatikana katika siku hiyo. Hii ni nini? Ukisikia hili neno Ashura ni nini? Hii ni siku ambayo Allah Jalla Jalalu alimwokoa Musa alayhi salatu wasalam, yeye na Bani Israila kutoka katika mikono ya Firaun alayhi lana, pale alipowavukisha katika bahari ambapo Allah alitoa njia zisizopungua 12 na wakavuka kila katika kabila la Bani Israili wakapita katika njia yake. Kwa hiyo siku hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wakiifunga siku hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza kwa nini, ndipo walipomjibu kuwa leo ni siku waliookolewa Bani Israila, na kwa ajili wanafunga kuiazimisha hiyo siku. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga na akaamrisha maswahaba kufunga. Na pia katika siku hiyo au saumu ya siku hiyo ya Ashura, namna ya ufungaji wake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kuwa unatakiwa kufunga kuanzia siku ya 9 na siku yenyewe ya 10, kwa kujitofautisha na Mayahudi. Wao Mayahudi wanafunga siku ya 10 tu, hiyo tarehe 10, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa sunna hii ya kuanza tarehe 9 alafu na kukamilisha siku ya 10. Na ubora na fadhila za saumu hii ya Ashura ni katika mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, funga hii ya Ashura inafuta mazambi ya mwaka uliotangulia, mwaka uliopita, yani mwaka mzima. Na hizi ni fadhila za Allah Jalla waala kwa siku moja kuijalia kuwa inafuta madhambi ya mwaka mzima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitilia muhimu sana katika matukio ya saumu ambazo alitilia muhimu sana, ni moja wapo ni hii saumu ya siku ya Ashura. Hakuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga, na aliwahimiza maswahaba ridwan alayhim ajma'in. Kwa hiyo nakukumbusha kwa leo katika tarehe ya Kiislamu, basi huenda kuna watu wakafunga katika nchi yetu kwa kutofautiana kutokana na miandamo ya mwezi. Kuna wale ambao watafunga kwenye siku ya kuanza kwa mwezi wa kimataifa, au wakafunga kwa pamoja na kwa mwezi wa kitaifa, au wakatangulia kwa siku ya kwanza mwezi wa kimataifa na wengine wakafuata kwa tarehe ya mwezi Wa kitaifa. Na pia kama ulivyoanza mwezi huu, pia wapo watu katika kuhitarifiana, kuna ambao waliotangulia kitarehe na wengine ambao wamechelewa. Kwa hiyo ala kulli hali, basi jitahidi kuzijua tarehe, ukazifuatilia vizuri na ukafunga na siku zenyewe, hasa kwenye Jumanne na Jumatano, au wengine ikawa ni Jumatatu na Jumanne. Ala kulli hali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usisahau kusubscribe na kulike, kucomment na mwisho kutuombea dua ili Allah ajalie zaidi kuweza kupeana hizi faida.